Na wapenzi watazamaji wa NK New King for Computer Training, leo hii tumekuleteni zawadi nyinyi ambao mnafuatilia vipindi vyetu na masomo yetu ambayo yanatolewa katika NK New King. Kama ni mgeni na wewe pia usisahau kuwa karibu na channel hii kwa sababu lengo lake ni kufanya wewe uwe zaidi ya professional. Na leo hii tutakuelezeni programu yetu mpya ambayo inafanya kazi na Microsoft Word ili kukusaidia wewe kama mtumiaji wa Microsoft Word kufanya kazi kwa urahisi. Tumekuongezea baadhi ya shortcut katika program za Word na tumekuongezea pia baadhi ya herufi katika keyboard ili upate kufanya kazi vizuri. Tuseme ni herufi au ni alama kwa lugha nyingine, kwa sababu hatutumii lugha ya Kiswahili kwa upande huu wa keyboard, lakini katika upande wa uandishi huko tutatumia lugha yetu hiyo ya Kiswahili, lugha yote ya ulimwengu. Kwa mfano, nimeandika maneno yangu katika program hii ya Word na ninataka niweke table. Nitaanza kwanza kuandika sawa sawa rent mabano, nikipiga enter itaniletea maneno kama kawaida. Nadhani inafahamika kwa watu ambao wanafundisha somo la Word au wale waliosoma ICDL Advanced wanaelewa vitu kama hivi. Maneno haya yanaitwa random text, yapo ndani ya program ya Word. Sasa mimi nimeandika kazi yangu na kazi yangu ndio hiyo, nataka niingize table, lazima nije insert, maana lazima nitumie mouse. Mzunguko mrefu. Mimi nimekuwekea shortcut ya kuongeza ya kuleta table, ni kwamba andika sawa sawa table kama ulivyoandika rent, andika sasa hivi sawa sawa table. Ukiweka mabano mawili itakuletea table ina column tatu. Sio tatizo, nataka labda uzidishe column kama hizo unaziona chache, unaweza kuweka sawa sawa table, ukiweka namba ya column unahitaji ndani. Mfano mimi nitaweka namba 5, nikiweka bano itanifungulia table ina column 5. Kihesabu hizi ni column 5. Ni column 6 pamoja na namba. Mwingine anaweza akasema mbona column zinaonekana zipo 6, lakini mimi nimekusudia kwa column ya namba haisabiki kwa sababu unaweza kawa unahitaji namba, yani kwa sababu unaweka orodha maalum. Kwa column ya namba sikuhesabu. Kwa nimehesabu column kutokea hapa ili uandike vitu ambavyo unavihitaji wewe. Kwa sijaongeza rows chini, safu ya chini sijaweka, nimeweka moja tu kwa sababu safu inazidishwa kupitia tab. Unapobonyeza tab, ukifika mwisho ukibonyeza tab inafungua row nyingine, na kila unapozidi kufika mwisho na kubonyeza tab inazidi kufungua row. Kwa kuongeza rows ni rahisi zaidi kuliko kuongeza column, na ndio maana tukaweka column kwa sababu column mpaka right click, kubonyeza sijui insert nini, mzunguko mrefu. Kwa huu ni mfano tu katika vitu ambavyo vimewekwa katika program hii. Lakini sio hicho tu pekee, bali katika haya maneno pia ya random text ambayo yanatumika kwenye kufundishia, kuna kitu tumekuongezea. Unapotaka kufundisha namna gani A to Z inafanya kazi. A to Z inafanya kazi ya kupangilia maneno yaliyovurugika, majina ambayo yameandikwa ovyo basi na mpangilio yakawa yanafuata mfumo wa ABC. Labda majina 1000, majina yote yatakavyokuwa ndio A to Z kazi yake. Maana kama alianza jina ni Z au limeanza P, limeanza itaanza na A. Sasa unapokuja kutoa mfano lazima uandike majina ili wanafunzi wasome au waone mfano hai, waone unachokisema na kazi yake inavyoenda. Lakini hapa itakulazimu sasa uandike majina moja moja kwa sababu hamna shortcut ya kuleta majina katika Word, bali kuna random text ambayo inafanya kazi kama tulivyoiona ya kuleta mifano maneno tu ya kufundishia, labda bold ndo nini, au sijui kuingiza format unaingizaje, au sijui format painter inafanya kazi gani. Manake ni maneno ambayo yanacheza na manake ni maneno ambayo yanacheza na kazi ya hapa ihusiana na majina. Sasa mimi nataka nitoe mfano wa majina, nitafanyaje? Lazima niete majina, lakini hamna shortcut. Sasa katika programu hii tumekuongezea majina, utafanyaje? Kama ulivyoandika sasa rent, mimi nimeongezea katika random text, nimeongezea majina. Kwa maana nitaweka, nimeongezea kodi ya majina, kwa maana nitaandika rand.name. Nikiweka mabano yatakuja majina. Kuna Zainab, kuna Ali Mtupa, kuna Hussein Abdallah Kumbunja, kuna Daud Hussein Barazi, kuna Chacha George John, kuna Baraka Sumani Mkono, kuna Gharib Hamidi, kuna Hussein, kuna Edward Michael, kuna Fundi Ali Mtupa. Haya ni majina ambayo nimeongeza mimi. Lengo lake nini? Ya kusaidia wewe kufanya mfano wa A to Z. Kwa maana yake hapa nikija kufanya nikiselect ili niangalie mfano wa A to Z inakuwaje. Mfano majina yameanza na Z, afu ikaja A, ikaja H, yani ovyo ovyo.
Kwa nikibonyeza A to Z yatajipanga taanzia A, B, C mpaka mwisho. Kwa ameanza na Ali Mtupa, Bakari, C ambayo ni Chacha, Daudi, Edward, Fundi. Kwa hii ni mifano wa A to Z na ndio lengo la kutengeneza programu hii, ni kusaidia kufanya kazi rahisi. Sio hivyo tu, pia kuna rand. Pia unapotaka kutengeneza labda kutoa mfano wa A to Z katika namba, pia tumekuongezea namba. Utakapoandika rand, andika namba. Namna gani utajua vitu ambavyo vimezidishwa? Bonyeza M, bonyeza sawa sawa kwanza, kisha herufi ya M, kisha weka mabano. Yatakuja vitu vyote vilivyozidi. Katika herufi za Kilatini vilivyozidishwa ni kwamba kuna majina ambao kama tulivyoona ukiandika brain.name inakuja majina. Na katika herufi unapotaka kuleta herufi ni kama alivyoandika ni kwamba utaandika sawa sawa rand, katika mabano utaweka herufi N ili ujulishe kuwa kinachokusudiwa sasa hivi hapa ni, au unachotaka mimi sasa hivi uniletee ni herufi. Yani hapo naiambia kompyuta, kwa sababu kompyuta inakuletea majina. Kwa hiyo unaiambia kompyuta, bwana, mimi sasa hivi ninachotaka ni names, sitaki random ya kawaida, random text ya kawaida, wala sitaki ile random dot name ambayo inaleta maneno. Mimi nataka number, nakusudia number, sio names. Nataka numbers. Kwa hiyo nikiweka n maana yake ni ufupishwa neno number. Nikifunga bano itakuja number. Kwa hiyo hizi numbers hazijapangiliwa. Kwa hiyo nikiziselect zote nikabonyeza A to Z zitapangiliwa, zitakuja 1 2 3. Kwa kama tulivyosema, leo nikusaidia wewe kufanya kazi kwa haraka kama mwalimu wa masomo haya ya ICDL. Sio hivyo tu, pia unaweza kuongeza table. Ni kiasi cha kuandika tu sawa sawa table, itakuja table ina column tatu. Lakini hapa nikiandika sawa sawa table, itakuja table ina column tatu kama ilivyoandikwa hapa, 4 column 4 na 5 column 5. Na hapa sisi tumefanya ndio mwisho wa table yetu, hatujaweka column zaidi hapo. Lakini inawezekana kama unataka jina, unataka jedwali lenye majina, pia utaandika sawa sawa table, kuweka bano, katikati ya mabano andika name ili uiambie kompyuta nataka table ambayo ina majina. Itakuja table yenye majina. Tena nimekupangia baadhi ya rangi, utabadilisha tu rangi na vitu vingine ambavyo hauvitaki. Kwa maana yake hapa hii ni table ndani yake na majina. Kwa hapa unakusudia nini? Hapa maana yake pia unaweza kufanya kazi ya A to Z kufundishia. Kwa nikibonyeza A to Z, kwa mfano hii hapa ishajipanga, maana yake nikibonyeza labda descending, nataka iwe descending, labda nataka ije descending, nataka ije kuanzia Z kuja juu, nitabonyeza descending, nitabonyeza okay. Imebadilika, imekuwa Z sijui, yani kwa lengo ndio hilo. Lakini pia sio hivyo tu, kama ni jedwali kusaidia wewe, kwa sababu unaruhusiwa kufuta usichokitaka na ukaandika unachokitaka wewe. Ukibonyeza delete kama unavyojua katika jedwali, ukibonyeza delete unafuta maneno na vitu ambavyo vipo ndani ya jedwali. Ukibonyeza backspace utafuta jedwali lenyewe. Kwa hii ni moja kati ya kazi ambazo zinafanywa au vitu ambavyo vimeongezwa katika program ya Word na kwa kutumia software yetu hii mpya. Hii ni katika upande wa sisi ambao tunatumia herufi za Kilatini. Programu hii tumeitengeneza kwa tuko Misri. Kwa Misri hapa wanaongea Kiarabu. Kwa na sisi hapa pia tumeona baadhi ya changamoto muhimu kwa watu ambao wanasoma Kiarabu, nadhani watakuwa washaelewa ni yale yale ya juu, sema tumeandika Kiarabu. Ila kwa hapa chini sasa ndo tumeongeza vitu vingine ambavyo ni code maalum za kuandika kitabu tukufu Qur'an. Mtu anataka kuandika aya, mara nyingi tunapata tabu kwenye kutia baadhi ya irabu. Kwa mfano, hii hapa ni irabu hii ni mada muallaka. Bahati mbaya mada hii ukiandika kwenye Word, yani ukiandika kwenye ukiwa unatumia Microsoft Word ukataka kuiandika utapata tabu kuiweka. Kwa mfano mimi nitaandika bismillah. Nitabadilisha mwandiko. Nitaweka Kiarabu, nitaandika bismillah. Kwa mfano nitakuza. Mimi hapa nimeandika bismillah. Kuna mada hapa imetokea katika hii mim. Hata hii mada nimeiweka, yani mimi mwenyewe ndio ambaye nimeiweka kwa mtu ambaye hajaandika, yani hawezi au amesahau namna ya kuipata hiyo mada, kama kuipamba bismillah. Hii mada haipo katika keyboard ya kawaida ya Microsoft, yani keyboard yako ya kawaida hiyo unaitumia haina hiyo mada.
Hamna shortcut. Kuna shortcut ya kuweka fatha, kuna shortcut ya kuweka kasra, kuna shortcut ya kuweka dhamma like sukuni, lakini pia sukuni inayowekwa hapa ni sukuni ya mduara, sio sukuni yenyewe ambayo ni shift x. Nikiweka shift x, nikibonyeza shift x itakuja sukuni hiyo ambayo hiyo sio sukuni katika somo la Qur'ani. Kitu ambacho kilikuwa mduara kama hivyo, muda mwingine kinamaanisha kuwa kimezidi. Kifupi hatutumii sukuni hiyo katika Qur'an. Sasa vipi utaweka sukuni ile ambayo inahitajika, ambayo ni sukuni nusu mduara? Pia tumekuongezea. Kwa hiyo tumekuongezea kitu cha mwanzo, hiyo irabu ya msimamo ambayo ipo katika neno Allah hapa. Maana yake ukibonyeza ambayo utaipata kubonyeza shift I. Kwa ukibonyeza shift I itakuja hiyo irabu kama ulivyoonyeshwa hapa, ni shift plus I. I hapa imekuja na maelezo yako, sababu shift unapobonyeza na I kama hiyo program hujaiweka itakuja haya madude. Mwingine anaweza akasema sasa mimi nataka nifanye haya madude, vipi umenikia hivyo? Bonyeza backspace kama unaona itakuwa uhitaji shortcut ambayo umeiweka uhitaji, bonyeza backspace ili kurudisha shortcut au matumizi sahihi ya hiyo pro hiyo kwa kitu ambacho umekiongeza. Kwa umeongeza, umeona? Yaani mimi nimebonyeza backspace, sasa hivi imekuja hiki kidude kwa sababu nimeambia kwa kompyuta kwa mimi sitaki hiyo alama ya ziada. Lengo langu ni nini? Kwanza nimetumia alama ambayo watu wengi haitumii, pamoja kuwa ni alama ya mgawanyo, lakini si wengi wanapiga hesabu wanaandika mgawanyo katika nani somo la Word, kwa sababu kuna masomo maalum ya mambo haya ambayo ni Excel, na mimi nimecheza na program ya Word. Lakini pia nimekuruhusu hata kama ndo utahitaji alama ya mgawanyo katika Word, nimekuruhusu uipate alama yako ya mgawanyo pasina tabu yote, ni kiasi tu cha kurudi nyuma. Kwa hiyo ni kitu cha mwanzo kilichozidishwa. Kitu cha pili ambacho kimezidishwa ni sukuni ya nusu mduara ya hapa chini. Mfano mimi naandika neno fal. Nataka nitie irabu, nitatia irabu fatha, nitatia irabu labda fatha ambayo ni shift Q F. Sasa katika fal kikawaida ilibidi tutie sukuni hapa, lakini hapa mimi nimekuongeza sukuni ambayo yenyewe ni shift Z. Nitakuwekea fatha tena, nitakuwekea dhamma. Yaani nimekuwekea alama, nimekuongezea irabu ili timize kazi zako, uandike kiufanisi. Sio hicho tu, pia kuna baadhi ya maneno baada ya kuongeza irabu, lakini sio irabu pekee, kuna haya mabano, mabano kama hayo. Hii ni alama, hizi ni alama zipo. Mfano kama hii ni ya kuandikia aya, na hii hapa ya sigda. Kwa hiyo unaandika kama ilivyoandikwa, yani hiyo alama hiyo, ambapo utaandika bano la kulia kisha utaweka hiyo alama hiyo, itakuja dude, umeona? Na hapa hivyo hivyo utabonyeza bano, utabonyeza hiyo alama kwanza, alafu utabonyeza bano la kushoto, itakuja hiyo ya sigda. Usije ukasema sasa mbona ndogo, unaikuza kama unavyotaka, iselect ikuze, kwa sababu kishakuja hapo ni herufi ya kawaida, yaani unaweza ukaitumia ukafanya unachokitaka. Na labda hii hapa tengeneza kama hizi alama zitengeneza, ambapo itakuwa ni hii bano la kulia na la kushoto, bano la kulia na la kushoto, ambapo kwa watu ambao wanatumia Kiarabu maana yake hii ni dali na jim, dali na jim ndio ambayo inatoa herufi hiyo. Kwa maana utaanza na jim kisha utakuja dali ili kupata hizo alama ambazo ni hizi hapa kama unavyoziona hizi hapa, dali na jim. Sio hiyo tu, kama tulivyoona katika hizo ni alama ambazo tumeziongeza. Pia kuna mabano haya hapa haya ambapo hapa hajaonekana vizuri, lakini utayaona. Andika, bonyeza mabano mawili kwa pamoja, itakuja ile dude, milioni hilo. Hili ni bano la umeona? Kuna hapa hivyo hivyo, hapa ni bano la pili, kama unalitaka bano la pili itakuja liko hapa. Nitaongeza ukubwa wa herufi ili tuione vizuri. Utabonyeza kama ilivyoandikwa hapo, ambapo ni mabano ya kushoto mara mbili, itatokea ile dude. Nadhani inafahamika kwa watu ambao wanaandika mambo ya Qur'ani. Sio hivyo tu, qala Allah Ta'ala tumekurahisishia. Wewe andika neno qala, piga space, itakuja neno qala Allah Ta'ala. Yaani andika qala, weka mabano mawili, itakuja neno qala Allah Ta'ala. Kwa mfano hapa nitaandika qala, andika mabano mawili, itakuja qala Allah Ta'ala. Hata alhadith sharif, andika hivyo hivyo, andika neno hadith. Yaani kwa mfano nitachukua neno hadith hapa, nitakuja nitaandika hapa chini, kisha nitaandika. Sharti ni kwamba bano uliandike wewe, yani isije umelikopi. Kwa hiyo itakuja hadith sharif. Kwa bismillah utaandika neno bis, andika neno bis, piga space, itakuja bismillahir rahmanir rahim. Auzu billahi, hivyo hivyo andika neno aud bil, yani fuata hizo code. Kwa hiyo swala sana vyote viko hapo. Kwa maana utaandika neno swala, kisha utaweka mabano, Itakuja neno sallallahu alaihi wasallam limetimia. Alayhi salatu wasallam utaandika alaihi, kisha utaweka, yani hivyo hivyo. Kitu cha pili ambacho tumeongeza alamatul waqfi katika Qur'an. Kuna kipindi kuna zile kuna jawazi waqfi, kuna kif aula, kuna sila aula, kuna la takif, kuna mamnul wasli na kuna zile nukta tatu ambazo zinaonyesha kuwa unaruhusiwa kusimama kati ya nukta moja kati ya hizo mbili kama ilivyokuwa katika alif lam mim. Inakuwaje? Kwa mfano mimi hapa nitaandika nataka labda ndio nimeandika haya. Kwa mfano nimeandika bismillah, naambiwa labda bismillah, nimeandika bismillah. Labda bismillah hii sehemu ilipo ipo katika maeneo ambayo ni inaambiwa kif aula, siruhusi kuieneza, kuiendeleza. Kwa hapa ili niweke kif aula, baada ya kuandika bismillah nitaandika qaf, nitaandika alif qaf, nitaandika na mabano mawili. Itakuja hii alama ya kif aula. Sisi tumeiona hiyo. Hivyo hivyo labda nataka niandike hapa jawazi waqf, nitaandika jim kisha mabano mawili, itakuja jim ambayo inahusu inaongelea ni jawazi waqf, labda nikuze watu waone hiyo kubwa zaidi. Kwa hivyo hivyo nataka labda sil aula, hii hapa nitabonyeza, nitaandika sad kisha nitaweka mabano mawili, itaandika sil aula. Yani vitu vyote ambavyo unavihitaji. Okay, hizi nukta tatu ambazo ni moja kati ya tatu nataka utumie, ambapo hapa nitaandika nukta kisha nitaweka mabano mawili, itakuja hivi vidude hivi ambao hivi inajulikana kwa kazi yake ni nukta, nitaweka mabano mawili. Hivi vidude vinamaanisha kuwa utasimama moja kati ya hizi aya. Yani nikiandika bismillah hapa utasimama ima usimame kwenye bismillah hii, bismillah hii uunganishe na aya inayofuata, au uunganishe bismillah hii na bismillah hii usimame hapa, usiunganishe na aya inayofuata. Kwa ndio lengo letu ambalo ndio lengo la programu hii. Kumjua nani katengeneza programu hii sio lazima, lakini una uwezo wa kufanya kazi hiyo. Ni kwamba andika neno sahib, tuandika neno sahib, tuandike nani katengeneza hii program. Sasa tumesema tutengeneza sisi, je, ni kweli? Andika neno sahib kama tulivyosema, neno bano la mwisho hakikisha unaandika wewe, sio umelicopy au umelipaste. Kwa nitaandika bano la mwisho, itakuja sahib aliyetengeneza hii program. Bahati mbaya au mzuri ni kwamba mimi nimeandika maelezo ya mtengenezaji kwa sababu program kubwa imechukua maeneo ya Kiarabu. Kwa hiyo mimi nimeandika na lengo ni kuwasaidia Waarabu. Hivyo kwa hivyo mimi nimeandika programu hii mtengenezaji kwa lugha ya Kiarabu ili waelewe nani katengeneza, ambapo nimeandika ni Muharram Ali kutoka Tanzania. Kila mtu anajua jina langu lipo, mimi sibadilishagi jina popote nilipo, ni Muharram Ali the New King of the World kama nilivyoandika katika LinkedIn. Lakini pia hivyo hivyo katika Facebook niliandika hivyo hivyo, niandika pia na mfalme wa ulimwengu, ni mfalme mpya wa ulimwengu, pamoja kwa watu wengi wanaogopa jina hili inamaanisha nini, lakini hii ni ndoto, ni malengo ambayo nimejiwekea. Nataka niwe mtu ambaye nina mchango katika ulimwengu ili niwe na athari. Kuna watu wanaitwa kimataifa, kwa nini wewe usiweze? Chochote ambacho kinakujia katika upande wa masomo ya mipango au kujiamini na kuwa na uwezo wa kupanda vitu vikubwa, ukitaka kujua ni kwamba ukitaka kufika malengo ni kwamba tambua kwa kitu, fikra ambayo inakujia moyoni mwako, ujue hiyo fikra unaiweza kuifikia. Mimi wanasemaga ni kwamba hata yule ambaye alienda mbinguni, wala wanaendaga maroketi mbinguni huko, sijui kwenda sijui kwenye sayari, ukiwauliza historia yao za mwisho mwanzoni, utotoni, wakati wanaanza kuishi, utakuta wanakwambia kuwa mimi ndoto yangu nilikuwa nawaza kule juu watu wanafika vipi. Kwa inaonyesha kuwa na kwa vile ndio fikra yake akaamua kuifuatilia akafika. Sasa hivi kweli anapaa anaenda mbinguni kama anaona kama anaenda Kariakoo. Yani kwa unachokiona wewe, unachoona bwana, mimi mbele yangu kama kuna shirika nitalimiliki, ujue hilo shirika utalimiliki. Unachotakiwa ni kwamba fanya bidii uje kulifikia hilo shirika. Kwa hiyo nikaandika Muharram mzaliwa Tanzania ni mwaka 1990, na mamangu nimwandika pia mamangu hapa anaitwa Jabu Abdurrahman Bonde, siwezi nikamsahau. Pia angalia hata mimi yake nimemwekea kabisa irabu ile ya Rahman. Na Mwenyezi Mungu amrehemu baba yangu ambaye anaitwa Mtupa. Chini hapa nikaandika MB, maelezo muhimu ambayo watu wanatakiwa kuyafahamu ni kuwa nimeandika Muharram Ali laisa bisahib barnamij Microsoft Office, بل هو زود بعض من الألفاظ الدينية والعربية لتسهيل عملية الكتابة بالنص الشرعي وتيسير عملية تعليم الحاسب الآلي لدى العرب، خاصة عندما يتعلق الأمر بضرب الأمثال كرن دوت اسم run dot اسم. Nikaandika kuwa Muharram Ali sio ambaye ametengeneza program ya Microsoft Office Word. Maana mtu mwingine anaweza akasema kwa program ya Microsoft Office ikatengeneza Muharram ili aanze kutafuta sasa kama atengeneza kwa nini kaongeza vitu, watu wanapoelekea. Lakini baadaye kama watu watauliza swali hilo katika comment, nitawajibu kwa nini nimetengeneza program hii, au je, njia niliyotumia mimi ni sahihi, mtu mwingine anaweza akaitumia. Na kama wewe unataka kuongeza vitu vyako katika Word utatumia njia gani? Nitakufundisha, lakini nione comment hapo chini watu waoneshe, bwana, tunataka tujue kwa nini umetengeneza programu hiyo, na hebu tuambie kwanza ruhusa hiyo umepataje au vipi, yani inakuwaje mtu anapotaka kutengeneza vitu kama hivyo. Nitakuwekea wazi kabisa kwa sio mtengenezaji wa program Microsoft Office, bali yeye ameongeza baadhi tu ya maneno na matamshi ya kidini, lakini pia matamshi ya Kiarabu kwa lengo la kuwapa watu, kuwarahisishia waandishi wa Kiarabu kuandika maandiko ya kisheria, lakini pia kurahisisha operation ya ufundishaji wa kompyuta hususan kwa Waarabu, hususan inapokuja wakati wa kutoa mifano ya mfano kuandika jina kama tulivyoona kule juu, nao pia tumeandikia run.ismi halafu mabano, maanake na wao Mwarabu akija hapa akaandika yusawi, akaandika neno run sawa sawa kwa wanaita yusawi, akaandika neno run kisha akaweka nukta au nukta kwa sisi Kiswahili au point, kisha akaandika ism, ili jina ndio hapo ndio ism kwa maana name dot name ile ile sema nimegeuza kwenye Kiingereza kwenye Kiarabu. Kwa akaandika ism kisha akaweka qausain, mabano anaita qausain, akaandika akaweka mabano mawili la kulia na la kushoto, atakuja majina ambapo pia na majina huko yamebadilika, yamekuwa ya Kiarabu kwa sababu ni Arabu, huwezi kumwandika majina ya Kiingereza. Kitaka Kiingereza ataandika kule ya Kiingereza run.name ambayo ni Zainab Ali Abdullah, kuna Bakri Yusuf Bakri, kuna Said Hussein Said na vitu mna mpaka mwisho. Kuna Hussein Maneno Simo, huyu ni mtu mkubwa huyu. Hii programu ukishusha dunia mzima, hayo maneno ni yapo katika, yani ukishaishusha inaingia katika Microsoft Word. You see, anaichukua space yote katika kompyuta yako, usipate taabu ukasema oh, itanichukulia sehemu. Sikuchukulii sehemu yote na wala sijaandika folder lolote katika kompyuta yako. Ni program ambayo inaingia kwenye Microsoft Word na inafanya kazi na Microsoft Word, maana ni rafiki wa program ya Microsoft Word. Hivyo ikishuka dunia mzima, mtu unaweza ukaitumia popote ulipo duniani, ulimwenguni kokote kule, program hii inafanya kazi. Usije ukasema mbona sijui nini sijui nini. Kwa sio hivyo. Kuna Maisa Muhammad Mahgub. Kwa ni program itakusaidia. Nadhani wewe umeiona. Mimi siwezi kusema kama inakusaidia ikusaidie. Comment hapo chini inasaidia au isaidii, ili nijue nifanyie update, niongezee baadhi ya vitu, au pia unataka viongezwe nini katika Word ambavyo wewe unaona vinakupa tabu, tukutengenezee, tukurushie, tuirushe hiyo program mpya. Na usisahau kuwa ukicomment huko chini jina lako pia tutaliongeza katika majina ambayo tumeweka. Wengine wanasema sasa mbona itakuwa majina kibao? Usijali, kwa sababu hii program ishatolewa version ya mwanzo, watu tayari washa download, kwa maana wanayo majina ya mwanzo. Hii ya pili itakuwa kama ni update ambapo mtu atakapo download itakuwa inafanya kazi, kwa sababu kazi ni ile ile, nimeongeza tu, nimebadilisha baadhi ya majina, nimeweka baadhi ya majina, kwa hakuna tatizo lolote. Namna ushushaji wa program, maana mtu anaweza kuuliza sana ishushaje. Hii program ilivyo ni nyepesi tu kuishusha. Program yenyewe inaitwa QORAN Writer, kwa sababu lengo lilikuwa kama tulivyosema ni kuwasaidia watu ambao wanaandika Kiarabu, kwa hata ikawapeleka kichwa chake jina lake pia tukawapeleka huko kwa Uarabuni, ambapo ni QORAN Writer, maana yake ni kiandishi cha Kiarabu cha Qur'ani. Lakini ukiingia ndani kama tulivyoona kuna vitu vya ziada, kuna kuongeza table, yani ni jina tu ambalo haliasili chochote. Naweza baadaye tukalibadilisha tukaandika The Writer. Lakini kwa nini tulibadilisha? Kwa sababu jina hili linamaanisha sehemu kubwa ya program imechukua uandishi wa Kiarabu. Kwa hiyo siwezi nikabadilisha jina ni hilo hilo. Kwa hiyo hii ni QORAN Writer, na jinsi ya kuishusha folder yake ni ukishalipata, nitakuwekea link huko chini, utaiona link yake kwenda kuidownload. Ukisha download bonyeza tu mara mbili. Ukibonyeza mara mbili, moja kwa moja inaingia katika program ya Word. Kitu muhimu ni kwamba save kazi yako kabla hujaishusha hii program, kwa sababu unapoishusha hii program ili ifanye kazi inatakiwa Word ikatwe iwashe tena. Kwa hiyo mimi nilichoseti ni kwamba unapoishusha program Kazi yako au kama kuna program ya Word umeifungua, mfano kama hii, itashushwa chini, yani itakatwa, ita close, itakuja program, itakuja ita close program, kwa sababu haiwezi kufanya kazi mpaka program iwashwe tena upya. Kwa hiyo lazima vitakavyokuwa, ili ufanye kazi lazima uishushe. Kwa save kazi yako kabla hujaishusha ili isije ikakata ukaanza, kwa sababu ina force kukata, maana yake haikuwekei option ya kusave kazi. Kwa hiyo usije ukaniambia oh, umeniharibia kazi yangu. Mimi sijakuharibia kazi yako. Sijakuharibia kazi yako. Sikiliza maelezo sahihi, sikiliza maelezo kwa makini. Ni kwamba kabla huja install program, hujataka kuinstall, kabla hujabonyeza mara mbili hapa au hujabonyeza option, kwa sababu hii haina maswali, ni kwamba ukibonyeza moja kwa moja inaingia ndani, kwa sababu inaenda sehemu maalum, haihusiani na wewe kuchagua ukaeke wapi, haina mambo ya kuweka destination path, hamna, au folder, hatutaki, hatuna path yote. Path ni moja tu ambayo itafikisha sehemu ambayo sisi tunahitaji, ambayo ni kule kwenye misingi ya program ya Microsoft Word, ili ingie ndani ya program ya Microsoft Word, ili iende moja kwa moja katika keyboard yako ambayo unaitumia. Kwa maelezo sahihi ni kwamba, narudia tena maelezo sahihi, hii ni tahadhari kwamba kabla huja install program, hakikisha kama una program ya Word umeifungua ifunge, kwa sababu hii program inaposhuka ili ifanye kazi lazima Word iwashwe upya. Kwa hiyo ikiwa imefunguka utataka kuitumia na kuwa kumbe utaona wewe ni kitu, kumbe ulitakiwa uifunge kazi yako afu ifungue upya. Kwa hiyo sisi tukifanya kwamba tutalazimisha user, kwa sababu kuna kipindi wewe kama ni program ambayo unatengeneza maprogram, unatakiwa umlazimishe users afuate masharti yako ili yale manufaa yapate, kwa sababu kuna mtu mwingine yani anataka manufaa lakini anakosea njia, na unaambia bwana njia fanya hivi, hataki kuifanya. Kwa bora umlazimishe. Yani sasa sana mtoto ambaye anaumwa ana kansa lazima akatwe mkono ili aendelee kuishi duniani. Kwa hiyo usi kansa pa mkononi lazima akatwe mkono. Huwezi ukasema oh, mwacheni mwanangu. Kwa sababu atasema mbona mimi sioni faida, wewe kama baba unanisaidia nini? Kumbe wewe unamsaidia vitu vikubwa, ili isipokuwa kwa vile kansa umemwachia ikapelekea kumharibia mwili wake, anakaribia kufa, anakuambia wewe hauna msaada wote katika maisha yake. Kumbe kosa lilikuwa ni ilibidi ulazimishe. Kwa na sisi hapa katika program tumlazimisha user kukata kazi yake. Kwa hiyo tutaifunga. Kwa hata hapa nikibonyeza mara mbili program ya Word angalia itapotea. Nitabonyeza yes kama kawaida. Windows 7 ina maswala sasa hivi, sio kama zamani ilikuwa ukibonyeza tu moja kwa moja inaingia. Umeona program ya Word imepotea. Kwa mpaka hapo ushaishusha program hii ya QORAN Writer. Kwa mpaka hapo ushaishusha, na ukitaka kujua kama imeshuka, fungua program ya Microsoft Word, document mpya au sio mpya, fungua Microsoft Word, andika sawasawa M mabano mawili, yatakuja maelezo, utajua, yatakueleza program ndani yake imezidi nini. Hapo utakuwa tayari ushajua kama program ishashusha. Kama ni Mwarabu au unatumia Kiarabu, andika yusawi, utaweka herufi ya mim, kisha utaweka kausaini. Pia atakuja maelezo yote ya nini kimezidi katika program hii. Program hii sasa imetengenezwa na sisi wenyewe, ndio Muharram Ali ambaye ndio mmiliki wa NK New King for Computer Training, ambaye ni the New King of the world. Asanteni sana.
Okay.